Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi binti Josefati, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Naam, ikiwa ni Agosti 26, upendo na haki vyapatana. Fadhili na kweli vimekutana, haki na amani zimehusiana. Zaburi 85 mstari wa 10. Tuombe. Asante Baba Mungu kwa asubuhi njema. Tunajikabidhi mikononi mwako tunapoenda kujifunza maandiko yako matakatifu. Kuwa pamoja nasi, tuongoze kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Mungu pekee anaweza kukuongoza kutambua hivyo rehema, upendo na uvumilivu wake, ili uwe na imani ambayo inafanya kazi kwa upendo na kutakasa nafsi. Hii ni karama ya Mungu. Ni kuufungua moyo ili ulipokee neno ambalo ni kama majani ya mti wa uzima. Hebu Mungu na ujaze moyo wako kwa upendo wake, ili kwamba uweze kusemwa umeisafisha roho kwa kuutii ukweli. Kumwamini Yesu na kupokea rehema yake ibadilishayo sio kazi ya kubahatisha. Hii ni kazi inayofanya utakatifu wa Kristo uakisiwe katika akili na tabia. Pale unapopata uzoefu huu utasema, nimeonja na kuona ya kuwa Bwana yu mwema. Bwana Yesu atakuwa sehemu yangu milele. Nguvu ya msalaba itaanzisha ndani yako chemichemi za ajabu za tumaini na kicho, kuabudu na upendo. Malaika wanaangalia na kungoja, na watashuhudia ukweli kwamba ulimwengu hauko nawe. Yesu amekukuta ukiwa umeketi miguuni pake ili kujifunza kutoka kwake njia, kweli na uzima. Tangu sasa, ukiyasalimisha mapenzi yako kwa mapenzi ya Yesu, unaingizwa kwenye eneo ambapo msalaba unakuwa mada ya thamani. Ulimwengu unafifia akilini mwako. Utukufu unang'aa toka katika lango la mbinguni, unakuwa mvuto wote wa ushawishi. Huu ni utajiri wa neema ya Kristo, unakushikilia katika utii wa hiari. Utakachofanya tu ni kufurahia kuwapatia wengine karama uliyoipokea. Ninatamani kuona ukitumia vizuri vipaji ambavyo umepewa na Mungu, ili kwamba uweze kuitikia swali hili: yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Hebu maneno yasikike kutoka katika midomo iliyotakaswa. Pokea wokovu kwa kumpokea Yesu kwa imani kama Mwokozi wako binafsi. Mungu ni upendo. Mwenye dhambi hataangamia ikiwa atatumia imani katika nguvu ya ajabu ya msalaba wa Kristo. Msalaba ni wenye manufaa sana, ambapo juu yake upendo na haki ya Mungu vimeunganishwa. Ni kwa kile kilichofanyika pale msalabani ndipo mwenye dhambi anapata wokovu. Picha ya upendo wake imechorwa akilini kiasi kwamba haiwezi kamwe kufutiliwa mbali. Kisha kusulubiwa kwa Yesu Kristo utawekwa wazi mbele yako kiasi kwamba utakuwa mshirika wa heshima ya mateso yake. Nina shauku kubwa sana kwamba uweze kutazama katika kiini cha fumbo hili kuu na kugundua kwamba tafsiri yake ni upendo. Unapoyasalimisha kikamilifu mapenzi yako kwa mapenzi ya Mungu, njia yako kwa njia ya Mungu, utajifunza kutoka kwake yeye aliye mpole na mnyenyekevu wa moyo, na kisha utapata raha nafsini mwako. Imani tulivu itakuongoza, utapata uzoefu wa wazi zaidi na zaidi wa uwepo wa daima wa Mwokozi aliyopo wakati wote. Hili litaipatia nafsi nguvu ambayo mabadiliko ya hali ya dunia hayawezi kuidhoofisha. Inaikita miguu juu ya mwamba imara. Utasoma Leta ukurasa wa 123 wa mwaka 1900. Utasoma Leta ukurasa wa 123 la mwaka 1901.
Huu ni mwisho wa somo la Agosti 26, somo linalosema upendo na haki vyapatana. Tuombe. Asante Baba Mungu kwa somo hili zuri. Tunajikabidhi mikononi mwako. Baba, tembea pamoja nasi, tuongoze kuyashika yaliyo maagizo yako na kuyaishi. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Kumbuka, Yesu akiinuliwa juu, maisha yanabadilika. Mungu akubariki.
Anakuja, anakuja, Yesu